Kuna mahali karatasi yaitwa list of documents, kwa sababu katika ukiandika petition kuna vitu vitaambatana na petition.
Ndio. Naam.
Sasa huyu mwenye kesi akieleza bayanati zake yeye na mwenye kumuoa na ndoa ilikuwa namna gani na mahari na watoto, lazima kuwe kuna kitu pia chaitwa cause of action, kilichokufanya kuja kotini ni nini?
Naam.
Yani matatizo, sababu ambayo kwamba imemfanya huyu mwanamke mpaka lazima ielezwe.
Ile sababu. Naam.
Ima labda ni huyu mume pengine halishi chakula, ama labda huyu mume labda ni mtu wa ngumi, kila saa mpiga makofi mkewe, ama labda huyu mume atumia lugha mbaya, insults, ama labda pengine miongoni mwa sababu kuna desertion pia. Mume haonekani miezi 3, miezi 6, na hakuna sababu ya msingi.
Amewakimbia. Naam. Naam. Naam.
Kuna mume labda ni dereva, watu wa transport masafa, yajulikana labda huyu wiki 2 hayuko nyumbani atarudi.
Naam. Naam.
Lakini kuna yule ambaye kwamba hajulikani ameenda wapi.
Naam. Na Bwana Kadhi, katika kupima kwamba mjue hii sababu ni sababu kweli ya iko valid katika kufanya ndoa kama hii iachishwe ama muishughulikie, ni mnapima vipi kujua hino ni sababu, hino si sababu?
Naam. Naam. Hizi ninazozitaja zote ni sababu. Cha kwanza, ikiwa mume atashindwa kumlisha mkewe na watoto, hii ni sababu kubwa ya ndoa kuvunjika.
Naam. Naam. Ndio.
La pili, ikiwa labda mume ni mtu wa mkono, kila saa yuapiga mkewe, si kila saa, hata kwa mara moja, ikithibiti ulimpiga na mke hataki kusamehe, ni sababu ya ndoa kuvunjika.
Makofi tu.
Desertion, mume hajulikani yuko wapi, miezi 3, atokea mwezi wa 4 na hana sababu.
Naam.
Mwanamke aweza kuja kotini akaomba ndoa ivunjwe kwa sababu huyu mume haeleweki.
Absentee.
Kuna chengine labda pengine ni kama bwana labda ni mlevi, hana maadili ya dini, haswali, ni mtu wa mihadarati pengine, na ikiwa mke haizi vumilia, hizi ni sababu ambazo kwamba mke yuwaweza kuja kotini na ndoa ikavunjwa. Jengine pia kuna lack of conjugal rights. Mke ameolewa, ile haki ya kitanda haipati pia.
Naam.
Hii ni sababu pia mwanamke akija kotini akiomba ndoa ivunjwe, ikithibitika kuna ulemavu kwa huyu mwanamume, hawezi kumtosheleza mkewe, ndoa pia huvunjika. Lakini kwa hili haivunjiki, mahakama mara nyingi sisi huwa twa prefer matibabu. Huyu mume kwanza ajitibu kiasi cha hata mwaka mzima. Ikipita mwaka sasa pengine mambo hayajakuwa mazuri, tutaomba sasa, sikiza, usimdhikishe binti ya watu, mpe talaka yake. Kwa hivyo lazima katika ile petition, baada ya description of parties kuwe kuna cause of action, kitu gani cha kufanya mpaka uje kotini kuomba ndoa ivunjwe. Hilo lazima lipatikane.